Hiyo mvua na huo upepo ulidumu muda wa nusu saa mpaka kufikia kwenye saa 2 kamili ya usiku, tunapata taarifa kutoka kwa wananchi kwamba kuna baadhi ya majumba hapa kijijini yameezuka na kule juu na kuta zote zimeanguka na wameangukiwa watu wawili. Mimi baada ya kupata taarifa ile niliondoka kijijini mpaka sehemu ya tukio. Nikifika kweli nikashuhudia kwamba nyumba imeanguka, kuta zote za barazani ziko chini na marehemu mudoni nilipofika mimi nimekuta wameshatolewa, wamehifadhiwa nyumba ya mdogo wake.
Tulipoingia ndani tukawa tumekula chakula kidogo, tukawa tumemaliza, tukawa tunaondoka tukalale. Mara tu mwenzetu alipofika kitandani, mimi nataka nikaangalie kule sababu upepo huu. Mara tu ninamwona anarudi. Vipi? Akasema pale shemeji nimemuita hayupo. Simuoni kaka nimemuita haitiki vile vile, haona hisi wameangukiwa na viwambaza, sababu viwambaza viwili vile vimeanguka. Ikawa mimi pale nimeondoka, napiga kelele, nakimbilia majumba ya jirani kule. Ndo mara tu wakatukimbilia kwa kweli wenzetu. Wakafika pale wakaanza kutoa ule udongo na kuwakuta wale marehemu wamelala pamoja.
Wakazi wawili walifariki dunia baada ya nyumba yao kuezuliwa bati na upepo uliokuwa umeambatana na mvua na kusababisha ukuta wa nyumba yao kuangukia na kusababisha kifo chao. Marehemu hao ni Rashidi Jika mwenye umri wa miaka 86, huyu ni Myao, mkulima na mkazi wa Likong'o. Marehemu wa pili ni Hoja, huyu ni mwanamke, daughter of Yusufu, miaka 82, huyu ni mkulima Muislamu na mkazi wa Likong'o.